Yes, leo ni siku nyingine tena, karibu sana hapa kwenye exclusive interview tuzungumze mambo ya soka, na niko na mtu ambaye anataka kusikia madini yake baada ya michezo ya CAF Champions League, na nitakufahamisha niko na nani. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu ambaye anaitwa Stanley, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, kuweza kujipatia huduma bora kabisa na huduma kubwa level za international. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao, lakini pia tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa, mkoa wa Dodoma, ambapo weekend wanakuwa na pool party, lakini pia wana huduma nyingi sana ambazo zitakufanya ukifika Dodoma uweze kuifurahia siku yako. @brand_hotel kwenye Instagram, vile ambavyo anapatikana. Baadaye pia nitakupa vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Bwana, leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumzia michezo ambayo imetamatika ya CAF Champions League na timu zote Tanzania kuweza kutinga hatua ya makundi kwenye upande wa shirikisho na upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, shwari kabisa.
Nashukuru Mungu niko vizuri sana.
Sawa sawa.
Yes, niko vizuri.
Sawa, tukiangalia kwa nafasi ya Prince Mpumelelo Dube, wapo baadhi ya wadau wa soka wanasema kwamba kinachotokea sasa hivi ni mwendelezo. Hakuwahi kuwa bora kwenye nafasi ya ufungaji, ila alikuwa akiokoa hata timu yake iliyopita Azam FC kwenye baadhi ya mechi ngumu, ndio namuona Dube akifunga goli, lakini pia alikuwa ni mkosaji wa magoli mengi. Kwa hiyo watu waendelee kumpa nafasi kwa sababu hiyo ndio aina ya uchezaji wa Dube.
Mimi niseme kitu kimoja na wanayanga wote. Wanayanga wote. Dube hayuko Yanga kama mweka hazina. Dube yuko Yanga kama mshambuliaji wa Yanga. Kwa kama mshambuliaji wa Yanga anapaswa kufunga magoli. Unaelewa ninachosema? Haija click. Dube hayuko Yanga kama mweka hazina mtunza kikoba. Na huu kweli ndio watu nawaumiza sana, huu kweli mchungu. Sawa? Dube sio mweka hazina wa Yanga. Dube ni mshambuliaji wa Yanga. Anapaswa sifa zote za mshambuliaji awe nazo. Sawa? Kunusa hatari, kutumia nafasi, sawa? Kukaa na mali na kuwafanya wapinzani wakose uhuru kama wana mpira kwenye eneo lao. Ndio sifa ya mshambuliaji kote duniani. Yaani ukiwa unasema oh, Dube changamoto ni moja tu. Hiyo changamoto ndio inamuondoa kwenye sifa ya mshambuliaji. Maana ili awe complete atekeleze majukumu hayo yote. Sawa? Dube kipimo chake sio mechi za NBC. Dube anapaswa kuwabeba wanayanga mgongoni kwako kwenye mechi za ligi ya mabingwa.
Wewe kwa atakitia goli 20 wewe bado huoni kitu.
Bado. Yaani Dube hata kawafunga Mtibwa hata 100. Lakini nafasi ambayo utazipata kwa Mtibwa huwezi kuzipata kwa Mamelodi. Nafasi ambayo utazipata kwa Mtibwa huwezi kuzipata kwa Pyramid ukikutana naye. Maana yake nini? Anapaswa kujitathmini yeye. Wapi anakosea na nini akirekebishe. Shida ni moja, ukisema ukweli wanatokea machao ni kama wanamtetea sana. Sikiliza, Dube analipiwa, sawa, kibali cha kazi. Dube mshahara anayolipwa ni tofauti na Edmund John. Kwa kama ndivyo, maana yake amekuja Tanzania kufanya kazi. Unaelewa? Kwa kama amekuja kufanya kazi, afanye kazi ya ushambuliaji. Ili mimi nitasimama nalo. Kwa maana gani? Nataka Dube yani Dube anadaiwa na wanayanga. Huo ndio uhalisia. Kama mtamua kumtetea mteteni. Lakini mimi kwangu nitazidi kusema ukweli. Changamoto ya chuma ni hiyo tu. Nitazidi kusema ukweli kwamba Dube anapaswa kutumia nafasi ambazo viungo washambuliaji wanazitengeneza kwa mshambuliaji ambaye ni yeye. Leo hii wanaoniona sina maana leo, baada ya kumwelimisha Dube leo hii ngoma ingekuwa 2-1 ungenifuata kwangu. AMBOKILE ulisema ukweli. Ila kwa sababu wameshinda goli 2 wameingia hatua ya makundi. Kila mmoja hapa sana anamshambulia Chuma anavyotaka yeye. Lakini hapa ingekuwa 2-1. Kwa heli. Leo tulikuwa tunazungumza Azam, Singida, Simba na Yanga.
Ibrahim Ambokile, nahisi Prince Mpumelelo Dube kuna kitu ambacho kipo sawa kwake, maana yeye mwenyewe kama anajutia. Tumeona juzi akiomba sabu yeye mwenyewe.
Aliomba sabu kutokana na mashinikizo ya washabiki. Shabiki wa Yanga ambaye alikuwepo Benjamin Mkapa alikuwa hataki amwone Dube akiendelea kucheza.
Walipata vizuri, na ile bahati mbaya ikamuingia akilini na hadi kutaka kuomba sabu. Ambacho ninachoweza kukisema, Patrick Mabedi kuna kitu ambacho alimisi. Kwa maana gani? Katika mazingira ambayo alikuwa anakutana nayo Dube kiwanjani siku ile, alikuwa anapaswa kumuita na kuongea naye. Dube, sikiliza, shabiki anataka ushindi tu. Naomba ufocus na nafasi ambazo wanakutengenezea wenzako. Wesco, hawa watakuheshimu. Maana alikuwa anahitaji msaada wa kisaikolojia kwenye muda wa mchezo. Aitwe, aelekezwe basi. Lakini kuna basi karogwa, kuna basi hakuna kurogwa wala nini.
Ibrahim AMBOKILE, unaamini katika zile nafasi angezipata Andy Boyeli Bobo alikuwa walete mapema?
Of course Boyeli hakupata nafasi. Lakini naamini kwamba kuna kitu pengine kingetokea. Sasa ni ngumu kusema kwamba angepata yeye wakati sio yeye. Lakini kiuhalisia ni kwamba Dube anapaswa kujirekebisha, kupunguza makosa. Mimi wana Yanga kwenye hili wataniona mbaya. Yaani kwenye hili wataniona mbaya kwa heshima kubwa kabisa. Sawa? Sikashifu mchezaji, ila mimi ukizingua nitakwambia ukweli. Dube anapaswa kujirekebisha. Leo hii wana Yanga mechi imeisha wamelala na viatu. Leo hii wana Yanga ile mechi kama wangetolewa, wanafanya tukana nani? Anakuuliza wewe.
Prince Mpumelelo.
Sasa manake kama Yanga ingetolewa pale, manake Dube ndo angetukanwa. Sawa, umefuzu unamwona AMBOKILE ni mtovu wa nidhamu. Yaani umefuzu unamwona AMBOKILE hana maana, eti kamtukana. Wewe mimi sijamtukana mtu. Yule kaja kasajiliwa kuja kufanya kazi.
Fanye kazi hiyo.
Malawi kuna timu inalipa kama Yanga. Zimbabwe huko. Anaulizana wewe. Timu kutoka Zimbabwe kuna timu ambayo inalipa kuliko Yanga. Kwa kama umepatia chance ile itumie. Yanga sio KMC. Yanga sio Mtibwa. Maana kuna mmoja akaniambia wewe AMBOKILE Dube huyu atafunga magoli kwenye mechi na Mtibwa kuanzia kesho. Itabidi utoe kwenye kamera hivyo hivyo uombe radhi. Wewe sikiliza wewe. Siwezi kumpima Dube kwenye mechi za ligi kuu. Dube anapaswa kuwahakikishia wana Yanga kwamba mimi ni namba 9.
Piga Esperance de Tunis.
Mimi mmenisajili kwa ajili ya kufunga. Sasa unaita mambo mengine ambayo hayaeleweki. Haiwezekani. Mfano mdogo. Mayele amerudi na Makambo. Si ndio? Wanayanga wote walikuwa wanajua kwamba Makambo ndo kila kitu. Kwa sababu gani? Mayele watu hawakumfuatilia. Kwenye mechi ya Yanga Day, ile mechi alianza Makambo. Alipoanza Makambo, kocha akampa dakika chache tu Mayele. Mechi ya Ngao ya Jamii, kocha Nabi kamwonyesha Mayele. Unadhani kwa nini?
Aliona ana sifa.
Ana uwezo wa kuharass wapinzani, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kupeleka pressure kwa mpinzani, ana uwezo wa kumuondolea utulivu mpinzani. Si unaelewa vizuri? Ndicho kitu ambacho kina Dube wanapaswa kukifanya na kina Andy Boyeli. Kwa sababu viungo wapishi wanao wazuri sana. X factor player. Kuna muda unamuona kabisa mpaka Pacome na mind. Kwa nini? Sasa nikisema mimi kosa. Kuna mshambuliaji gani nchi hii mzao? Wewe sikiliza. Tunaleta wachezaji wa kigeni hapa kuja kufanya kazi, sio kuwatetea. Yanga wampita wengi pale. Si ndio? Wakina Lunyamila, kina nani? Hawa kina nani hao? Machinga. So mipita pale. Fanya kazi kubwa.
Watu wanaamini labda itakuja kuwa kama kwa Gwede, maana Gwede walimsema mwisho wa siku akawatia kamba.
Sasa sambamba na hayo, Gede mwenyewe katika mashindano ya kimataifa bado mimi sikumuona. Hakukaa sana Yanga. Joseph Gede ndio hakukaa sana Yanga. Unaelewa vizuri? Mimi ninachosema Dube anapaswa kufunga. Ila ukinikwazikia maana yake Dube kaja ni mtunza hazina. Lakini kama unajua Dube kasajiliwa kwa ajili ya kufunga, uongozi wa Yanga umemsajili Dube aje kufunga magoli, aje kuleta mishe kwa mpinzani. Sasa kama unaamua kumtetea wewe kwa namna yako sawa. Maana siku likitokea lingine sasa kusema oh hatuna wachezaji. Nakwambia mapema. Dube sikiliza, wewe bwana mdogo fanya 1 2 3 basi. Ila mtaki sawa, lakini mngeondolewa hapa. Mngemtukana kweli huyu Dube. Tena hao angeondolewa hapa angemtukana mpaka Engineer Hersi rais wao. Nakwambia. Nisikilize mimi. Yanga ingeondolewa hatua ya makundi, wangemtukana rais wao. Huo ndio ukweli. Leo wamefuzu, mimi nanyosha ringi unasema mambo kile wewe na haiwezekani.
Mimi nazungumza kwa kile ambacho nimekiona. Hapa pana shida, hapa pana shida, hapa pana shida. Rekebisha.
Ibrahim AMBOKILE bwana wamemtambulisha kocha Pedro. Labda hii inaweza ikawa mwanzo mzuri wa kupandisha performance ya Young Africans, ubora wao pia kwenye ligi ya mabingwa. Tukikumbuka msimu uliopita kama hivi walitinga hatua ya makundi wakaenda na kocha mwingine Sead Ramovic, hawakufanya vizuri. Labda unaona kile ambacho kilitokea msimu uliopita, pengine msimu huu kinaweza kajirudia au inaweza ikawa ni tofauti kidogo.
Kwanza mimi naamini kwenye, nimeona midahalo mingi kwamba oh, kocha wa Yanga hajafundisha klabu. Sasa nataka niwaulize hawa watu wanaosema maneno. Kwani ukisomea ukocha, mimi ni timu ya taifa tu, msiniguse, sitaki. Si ndio? Kwamba mimi ni mtaalamu kwenye vilabu. Nyie wachambuzi mbona mnadanganya watu? Ualimu ni ualimu tu. Ukochi ni ukochi tu. Huyu kocha wa klabu, cha kwanza faida yake ana muda wa kuwasoma wachezaji. Kocha wa timu ya taifa hana muda wa kuwasoma wachezaji kwenye utendaji kwenye pichi, kwa sababu anawaita kwenye mashindano wanaondoka tena. Lakini kocha kwenye klabu ana muda wa kuangalia wachezaji. Unaelewa vizuri? Sasa na ndio maana kocha kwenye klabu ana muda wa kuangalia ni mchezaji gani ambaye katika maelekezo yake anashika kwa uharaka zaidi. Ni mtumiaje huyu mchezaji, kwa sababu ana muda. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi niseme tu kwamba Yanga wamepata kocha. Wacha tumuone anakuja na kitu gani. Unaona Yanga hii ilivyo. Kocha huyu anaweza akaja akapindua upepo tukashangaa. Ukasema hivi Balla Conte yule ndio yule yule au inakuwaje? Why? Kila kocha anakuja na falsafa yake. Anaweza akaja na falsafa yake hapa tukajuta. Hivi Romain Folz alikuwa anafanya nini? Huyu Romain Folz alikuwa anaharibu Yanga. Kwa hiyo tumpe muda kocha. Hata kazi hajaanza, tumpe muda tuone mechi ya kwanza tutakuja kuzungumza. Lakini unamuona kocha huyu kwenda kuipa Yanga ubingwa, wewe utakuwa ni mwenda wazimu.
Tena naanzia kibarua cha makundi pale.
Sawa. Wala hakuna shida. Itategemea na mpango kazi wake ambao anakuja nao wa kuifanya Yanga yake namna gani ambavyo inapaswa kubadilika kucheza. Ukiangalia Yanga ya Patrick Mabedi na Yanga ya Romain Folz imekuwa ni vitu viwili tofauti. Hii imekuwa na balance. Hii kuongezeka kwa kutengeneza chance kumekuwa kukubwa pia. Wanapata vizuri. Kwa maana kwamba hii imekuwa na balance. Ukiangalia alianza na Duke Abuya, Max Mudathiri Yaya. Si ndio? Kwa maana kwamba kuipatia team balance isipitike kirahisi katika maeneo yote. Hayo ni mabadiliko ya kocha kulingana na falsafa yake. Kwa anaweza kaja na huyu pia, na kwa mfumo wake wa 4-3-3 ninaona kabisa kwamba hata pressing itaongezeka. Lakini hivi sasa tumpe muda tuone. Je, mechi yake ya kwanza inakwendaje? Anaanzaje? Mpango kazi wake ukoje? Anasomaje game? Lakini sio sahihi kusema eti kocha huyu hajawahi kufundisha klabu basi hana sifa hajawahi kufundisha klabu basi hana sifa kufundisha klabu. Sio kweli, tumekaririshwa. Yale yale. Tunakuja kudanganya watu kwamba mchezaji kuna adaptation period. We acha uhuni wewe. Adaptation period, unajua mchezaji huyu anaweza kaka. Wewe, sio kweli. Kuna mpango mkakati. Sawa, kuna adaptation period ya muda mfupi na muda mrefu. Yanga walikuja na adaptation ya muda mfupi, wakapata unbeaten 49. Yanga sikuwa na wachezaji wengi wa kigeni. Unbeaten 49. Maana adaptation period ya muda mfupi kwa asilimia kubwa inakuwa inaamuliwa na wachezaji wenye ubora. Ila wachezaji wazuri inabidi wapate adaptation ya muda mrefu. Sasa unajua mimi nimesomea ukocha. Kuna adaptation, wewe sikiliza, wewe umeclaim masomo darasani.
Huyo amekremu hajasoma.
Ovyo kabisa. Yes. Huo ndio ukweli. Mimi ndo nasema chuma.
Chuma cha Mjerumani ni sahihi sasa wananchi kumpima kutoka makundi kuwavusha robo finali, maana najua hapa ndio tatu atapokuanza.
Washabiki wa Yanga sio kumpima kocha, wanatakiwa kumsupport kocha. Wachezaji wanatakiwa kumsupport kocha. Kwa sababu ukisema unampima kocha wa Yanga afu ni mtu wa Yanga unampima, kwani Yanga ya nani? Si ya kwenu. Maana huu ndio muda kwa pamoja na kusapotiana, si ndio? Kwa maana ya kwamba haya ni hatua ya makundi. Mnaendaje? Unaelewa vizuri? Mnaendaje? Ndio yale yale. Si ndio? Kwenye klabu hakuna mtu mkubwa. Sio na vizuri. Kwa wanapaswa wao kuungana. Kwa maana ya kwamba kuipambania timu yao. Sio tunampima kocha tumuone kocha huyu ukoje, haiwezekani. Wewe si kinachowatesa Simba saizi mabadiliko ya kocha. Au umeona?
Wanateseka.
Siku sio nyingi, au atakaa beki.
Mimi nimekuelewa chuma cha Mjerumani. Kama umemuelewa pia weka comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu ambaye anaitwa Stanley. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa mkoa wa Dodoma, ambapo anapatikana mtaa nyumba 300 ndipo ambapo panaitwa. Fika Dodoma kuweza kupata accommodation nzuri kabisa, malazi viwango tofauti tofauti kwa bei tofauti tofauti. Pia wana swimming pool nzuri kabisa, na weekend wanakuwa wanaandaa pool party. Brand Hotel wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, wana bar kubwa kabisa ambapo unaweza kupata hard drink pamoja na soft drink. Tembelea pale Instagram page yao @brand_hotel kwa ajili ya kuweza kujipatia picha nzuri, uweze kuona mandhari nzuri ya Brand Hotel, lakini pia kuweka oda yako siku hii ya leo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, matawi ambayo yanapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika. Lakini Kigamboni tuna matawi mawili, Kigamboni Mikwambe Mali Asili na Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada. Lakini pia tunapatikana Kigamboni, tunapatikana maeneo ya Tua Ngoma pale kwa Sako. Tunanyua mitindo yote ya nywele kwa bei nafuu kabisa kwa wakaka na wadada, shilingi 2000 tu za Kitanzania, alafu kosha ni bure kabisa. Kuna huduma nyingine kama kupaka black, wanapaka wave, wanafanya steamer, pedicure, manicure, lakini pia pale utafanya facial na huduma nyingine nyingi sana. Instagram page @officialjrmtita_unisex, Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.